Ujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika habari zetu za michezo. Natumai umekuwa na siku njema. Naitwa Collins Zewedi. Tuanze na taarifa ya kwamba huku mtanange wake mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa Suleiman Shahbal ikiingia katika hatua ya robo fainali, wachezaji pamoja na wakufunzi wamekuwa na kauli tofauti tofauti kuhusiana na jinsi mtanange huo unaendelea. Kwa sasa timu 8 zimefuzu kushiriki katika robo fainali baada ya timu zaidi ya 120 zikiwa zimebantuliwa.
Assistant coach wa Coast Stars, but by knowing that sisi tumejaribu control ile game, tumejaribu kupossess, in fact tuwanyime chances za kucontrol wao game. This game, yeah, it gave us a very good things, the mistakes we've made, and we can see kidogo second half walijaribu, opponent walikuja, and we have seen that mistake where we have done it. Was I hope Mr. Shahbal, that's the tournament Shahbal Cup hii, what you are doing is a very good, is a very positive thing you are doing.
Mechi mbili zilizopita performance haikuwa mbaya. Nadhani vijana walijikaza vizuri. Mechi ya kwanza tulishinda mabao 3-1, nadhani opponent walipata penalty na leo pia ni 3-1 wamepata penalty opponent. So performance every day tuna improve na hiyo ndio kitu muhimu kwetu. Ni tournament muhimu kwa sababu kwanza ni kuleta ile competition. Nadhani una compete na timu za Mombasa mzima. Hiyo unajipima nguvu zako na unajua uko katika level gani. Pili ni tournament mzuri kwa sababu hakujawahi kufanya tournament mshindi anapata milioni 1. So ni tournament ambayo ita benefit teams, na pia kando na kitita cha zawadi kilichowekwa ni nadhani kumetolewa ahadi ya wachezaji 24 bora ambao itakuwa ni Mombasa United combined team. So hiyo ni faida kwa wachezaji wetu na tulioelezwa kuhusu hiyo combine, so tunatarajia atakuwa ni hayo hayo na wachezaji wazidi kufaidi, na hao ndio malengo yetu kwa sababu mchezaji asonge mbele.
Okay, kwa majina naitwa Mahfudh Abdalla Omar. Leo ni acting coach, kuna coach lakini hakuja leo. Mimi sasa ni chairman, lakini kwa leo nimekuwa acting coach. Ni tournament mzuri, mimi nitaweza kumpa mheshimiwa pongezi sana kwa kufikiria kuleta jambo kama hili. Na naomba wale ambao kwamba ni waandalizi wakae wasipendelee huku wala huku, manake sasa kuna malalamishi mingi, kuna hata zile timu ambazo zimewekwa kwa juu, si vizuri vile shona. Kuna kwa timu zimewekwa juu na kuna timu ambazo kwamba zajulikana ni za hapa kusaidiwa kwa hii. Wajua nataka uwe neutral na uwe fair ndio tuweze kujenga watoto wote, lakini kwa tukirudi kwa Shahbal mwenyewe amefanya kitendo kimoja kizuri sana na cha kishujaa sana.
Kwa majina naitwa Mwinyi Mohamed, Captain Sarigoi Youth. Ni tournament nzuri sana kwanza, na napenda kumpongeza na wale wakubwa wengine pia wafate mienendo kama yake. Hiyo ndio kukuza talanta.